Karibu sana mtazamaji wa IAA TV, kipindi hewani The Scoreboard, sehemu ambayo huwa tunatizama kwa kina zaidi zile taarifa zote za kimichezo, na kubwa zaidi kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya klabu ya Yanga dhidi ya mchezaji Yusuf Kagoma. Jana tumemshuhudia wakili ama mwanasheria wa klabu ya Yanga Simon Patrick akiweza kuzungumza kwa kina kuhusiana na sakata hilo, akiwa na vielelezo tosha vinavyoonyesha kwa upande wao kwamba Yusuf Kagoma ni mchezaji wa halali wa klabu hiyo. Lakini tutalimulika hapa kwa kina zaidi. Ligi kuu jana imeendelea kwa michezo miwili, matokeo tuko nayo, na leo pia inatarajiwa kuendelea kwa mchezo mmoja. Tutakupa tathmini ya kile ambacho kinakwenda kutokea. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu kwamba weekend hii hapa ni weekend ya kibabe kwenye upande wa michuano ya kimataifa barani Afrika, michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Yanga atakuwa dimbani siku ya kesho dhidi ya CBE mishale ya saa 9 alasiri akiwa kule nchini Ethiopia katika dimba la Abebe Bikila. Lakini siku ya Jumapili ni Simba ndiye ambaye atashuka dimbani dhidi ya klabu ya Al Ahli Tripoli kutokea kule nchini Libya, wote wakitafuta nafasi za kuendelea katika hatua zinazofuata kwenye michuano ya kombe la shirikisho, lakini pia kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mimi naitwa Sofia Mwilao, kwenye upande wa habari za kimataifa nitakuwa na wenzangu Raymond pamoja na Deo kuweza kufahamu kwa kina zaidi kuhusu hicho ambacho kinaendelea kwenye upande wa mpira wa miguu barani Ulaya. Usitoke, tunarejea hivi punde. Tumerejea tena na kama ambavyo nimekujuza kwamba tutakuwa na taarifa hizo ambazo tunazimulika kwa siku hii ya leo, na tayari wachambuzi wangu Raymond Patrick pamoja na Deo wako hapa kuhakikisha kwamba wanatupitisha kwenye hizo taarifa kwa kina zaidi. Deo pamoja na Ray, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Yes, ni Ijumaa.
Yeah, it's Friday.
Nilikuwa sijaona huo mtupio hapo juu.
Ngoja bwana, tunasemaga thanks God it is Friday. Unajua maana
Kipya, kitu kipya hicho. Unajua mikunjo ya kitu kipya inajulikana.
amna hii mbona zamani?
Amna wewe.
Hii ya siku nyingi.
Angalia huku.
Amna hii ya siku nyingi si. Ah, hii imenyoshwa.
Angalia hata kola.
Si unajua ni kwamba mimi nimeoa, kwa hiyo nimenyoshewa. Yaani unajua kuna tofauti kati ya mtu ambaye ameoa na hajaoa. Mtu ambaye ameoa akitoka nyumbani anatoka vizuri.
Uko vizuri.
Mtu ambaye hajaoa anakurupuka. Eh.
Ila sijaona. Sawa. Bana, mambo ni mengi. Muda sio rafiki sana.
Hujamsalimia Raymond lakini.
Nimeshamsalimia, sema amenilia buyu.
Eh.
Yes, amenilia buyu ila tayari nimeshamsalimia. Sawa, tuanze moja kwa moja kutazama taarifa. Na taarifa ya kwanza ni kuhusiana na Yanga dhidi ya mchezaji Yusuf Kagoma. Jana tumemwona wakili wa klabu ya Yanga ametoka na kuweza kuzungumza kwa kina zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Sasa bila kupoteza wakati, kabla hatujaanza kuzungumza hapa, tumsikilize kwanza wakili Simon Patrick akizungumza kwa kina kuhusiana na swala hilo, alafu tutarejea tena hapa kwa ajili ya kuweza kukichambua kile alichokizungumza, lakini uhalali kwa sisi tunavyoona mpaka hivi sasa Yanga ndiye wana uhalali wa mchezaji Yusuf Kagoma au ni Simba, au kama sio wote basi shida iko wapi? Ni kwa Fountain Gate au ni kwa Kagoma mwenyewe? Tusikilize hapo alafu tutarejea.
Zaidi.
Huu ni mkataba wa mauziano kati ya klabu ya Yanga na Singida Fountain Gate.
Nitakusaidia kushika.
Mkataba huu umesainiwa na pande zote mbili na kuwekwa na sahihi na klabu ya Singida Fountain Gate. Ali waonesha.
Hey, Kidawa sio yupo.
Sawa jamani. Haya. Baada ya kuwa na makubaliano haya,
Karatasi ya kwanza tiki.
kipengele cha tatu cha mkataba huu kinasema kwamba Yanga italipa hii hela kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza watalipa nusu ya milioni 30 kwa maana milioni 15 mwisho wa mwezi wa 4, na awamu ya pili mwisho wa mwezi wa 6.
Ndugu waandishi wa habari, tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 klabu ya Yanga ilifanya malipo kwa Singida Fountain Gate ya milioni 30 Swift hii hapa ya kumnunua huyu mchezaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa makubaliano yetu, klabu ya Yanga tayari tumeshanunua mchezaji na tukalipa. Na uzuri, haya mambo ni ya kidijitali. Hii ni Swift code ya benki. Huwezi ukatengeneza leo kuonesha kwamba kuna klabu ilimnunua mapema zaidi yetu, kwa sababu utafoji dokumenti zote, lakini sio ya benki. Hii ndio inaonyesha kwamba klabu ya Yanga ndio klabu ya kwanza kumnunua mchezaji tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 na akalipa milioni 30. Kwa maana hiyo huyu mchezaji akawa mchezaji halali wa klabu ya Young Africans Sports Club.
Zaidi.
Huu ni mkataba wa mauziano kati ya klabu ya Yanga na Singida Fountain Gate.
Nitakusaidia kushika.
Mkataba huu umesainiwa na pande zote mbili na kuwekwa na sahihi na klabu ya Singida Fountain Gate. Ali waonesha.
Hey, Kidawa, sio yupo.
Sawa jamani. Haya. Baada ya kuwa na makubaliano haya,
Karatasi ya kwanza tiki.
kipengele cha tatu cha mkataba huu kinasema kwamba Yanga italipa hii hela kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza watalipa nusu ya milioni 30 kwa maana milioni 15 mwisho wa mwezi wa 4, na awamu ya pili mwisho wa mwezi wa 6. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 klabu ya Yanga ilifanya malipo kwa Singida Fountain Gate ya milioni 30 Swift hii hapa ya kumnunua huyu mchezaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa makubaliano yetu, klabu ya Yanga tayari tumeshanunua mchezaji na tukalipa. Na uzuri, haya mambo ni ya kidijitali. Hii ni Swift code ya benki. Huwezi ukatengeneza leo kuonesha kwamba kuna klabu ilimnunua mapema zaidi yetu, kwa sababu utafoji dokumenti zote, lakini sio ya benki. Hii ndio inaonyesha kwamba klabu ya Yanga ndio klabu ya kwanza kumnunua mchezaji tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 na akalipa milioni lipa. Na uzuri, haya mambo ni ya kidijitali. Hii ni Swift code ya benki. Huwezi ukatengeneza leo kuonesha kwamba kuna klabu ilimnunua mapema zaidi yetu, kwa sababu utafoji dokumenti zote, lakini sio ya benki. Hii ndio inaonyesha kwamba klabu ya Yanga ndio klabu ya kwanza kumnunua mchezaji tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 na akalipa milioni 30. Kwa maana hiyo huyu mchezaji akawa mchezaji halali wa klabu ya Young Africans Sports Club.
Ya tena tumetoka kumsikiliza hapo Simon Patrick ambaye yeye ni mwanasheria wa klabu ya Yanga. Amezungumza kwa kina zaidi akiwa na kuonyesha uthibitisho wa malipo, lakini pia mkataba ambao Yusuf Kagoma alimwaga wino, lakini pia klabu yake iliyokuwa klabu yake ya Fountain Gate nayo iliweza kusaini. Tuzungumze hapa Raymond. Tumemsikiliza jana Simon Patrick, na tangu wakati hili jambo linaanza mpaka hapa lilipofikia tulikuwa tunalifuatilia na kulizungumza kwa kina zaidi. Simon Patrick jana ameweza kujibu maswali ya watu waliokuwa wanahoji kwamba ni kweli Yusuf Kagoma ni mali ya Yanga au kuna vitu ambavyo bado ulivyomsikiliza unaona vinahitaji ufafanuzi.
Unajua, baada ya kumsikiliza kwanza nijaribu kupitia machapio tofauti tofauti. And honestly speaking, kwangu mimi I think kuna watu wawili hapo wana makosa sana. Watu wawili. Kwanza ni mchezaji mwenyewe, wa pili ni klabu ambayo imemuuza mchezaji. Umeona? Kwa nini nasema hivyo? Kitu cha kwanza kwa sababu kuna tofauti of course kati ya usajili na ile reason ya kusema kwamba mtu tumemnunua. Reason ya usajili na kusaini, umeona? Kusaini is a pretty much different na kusajili, kwa sababu kusajili ni ile mchezaji sasa umemuingiza kwenye mfumo, umeona? Lakini kusaini ni hiyo hiyo it's between mchezaji na klabu yenyewe, umeona? Kwa sababu klabu ikishamsaini mchezaji alafu ndio inaenda kumsajili kwa notion ya kuingiza sasa kwenye mfumo wa kutumika kwenye Mashindano husika, it says kama ni mashindano ya CAF au ni mashindano ya ndani au mashindano mengine yoyote yale, lazima mchezaji awe anasajiliwa na hilo shirikisho husika ambalo linasimamia hayo mashindano. Umeona?
Na maana yake hapo ni kwamba kwenye kila shindano ambalo anashiriki maana yake kuna leseni ambayo anapata
Yes, lazima awe na hivyo vibali. The real meaning ya kusajiliwa sasa mtu kwa notion hiyo ni kwamba Yanga alimsaini Kagoma lakini hawakumsajili Kagoma. Simba ndo alimsaini na kumsajili. Sasa maana yake kwa notion ya Simba kumsajili na kumsaini na Yanga kumsaini, maana yake ni kwamba huyo mchezaji amesaini kwenye timu mbili tofauti tayari. Umeona? Lakini wakati mchezaji anasaini kwenye timu mbili tofauti, pia klabu imemuuza mchezaji kwa timu mbili tofauti pia. Umeona? Kwa sababu najaribu kuangalia sheria za transfers. Sheria namba 12, hii sheria inaitwa sheria namba 12 inaitwa Enforcement and Disciplinary Sanctions. Umeona kwenye issue za transfer players peke yake. Sheria namba 12 bis kipengele cha 3 inasema in order for a club to be considered to have overdue payable in the sense of the present articles, the creditor in bracket ni player or club must have put the debtor club in default in writing and have granted a deadline of at least 10 days for the debtor club to comply with its financial obligations. Maana yangu ni kwamba Singida kuna kitu alikuwa na blame ile notion ya kusema kwamba Yanga walichelewesha malipo, umeona? Lakini Yanga inaonekana walipa Singida siku 5 baada ya wao kusema wawalipe. Sasa tunasema siku 5 baada ya ile normal makubaliano ya kawaida kuisha. Kwa maana walikubaliana between April na mpaka Juni wao wamekamilisha malipo. Juni 30 Singida waliwatumia barua Yanga ya kulipa ya kufanya malipo, ndio? Lakini Yanga waliwalipa Agosti, waliwalipa Julai 5. Maana yake 5 days baadaye, ndio?
baada ya makubaliano
Of which sasa kwa mujibu wa kanuni za FIFA hilo sio kosa, ni sahihi. Kwa sababu gani? Hii kanuni ambayo nimetoka kuisoma hapa, sheria ya usajili namba 12 kipengele 12 BIS kifungu cha 3 ndio kinasema hivi: ili mkataba uwe kinyume, ili makubaliano na malipo yawe kinyume, inatakiwa hivi: klabu inayodaiwa imcheleweshe ile klabu anayedai walau kwa siku 10 baada ya makubaliano ya mwisho kukamilika. Maana yake ni kwamba Yanga wangewalipa Singida tarehe 11 ingekuwa kinyume, au wangewalipa tarehe 12, kwa kifupi wangewalipa tarehe 11 na kuendelea ingekuwa kinyume. Umeona? That's why nasema Singida pia wana changamoto, wana tatizo kwenye issue ya payment ya hii notion. Sasa ndo inakuja the real notion ya kusema Singida wana makosa au Fountain Gate wana makosa ya kumuuza mchezaji mara kwenye vilabu viwili tofauti. Umeona? Lakini kitu kingine nasema mchezaji ana makosa ya kusaini kwenye vilabu viwili tofauti, sio kusajiliwa. Kagoma amesajiliwa na Simba lakini amesaini kwenye vilabu viwili tofauti kwa maana double signing. Umeona? Double signing sheria zake ndio alishawahi kuzungumza hapa siku kufungiwa it's either maisha au miaka miwili, si ndio?
miaka miwili.
Na fine, si ndio? Na fine nyingine, umeona? Na hapa hata sheria za FIFA na zenyewe zinasema hivyo hivyo. Mchezaji it says atapewa warning, umeona? Either ni fine au bani, umeona? Kwa maana sasa apewe fine au bani au vyote viwili kwa pamoja. Fine ni kusema labda alipe hela, umeona? Bani ni kusema labda ndio hiyo afungiwe miaka miwili au vyote viwili kwa pamoja, kwa maana apigwe bani au apigwe au apigwe fine, umeona? Though kwa issue ya Yusuf Kagoma na kuna clip inasambaa sasa, Kagoma mwenyewe alisema kwamba amesaini Yanga, umeona?
Lakini baadaye anasema kwamba kuna makubaliano,
Ehe, umeona makubaliano ambao wao walikubaliana. Ufuchi ukiangalia ule mkataba wa Kagoma na Yanga hauoni hayo makubaliano. Mimi sijaona makubaliano.
kwa sababu sasa unajua changamoto ni kwamba kwenye ule mkataba sisi tu ambao tumeuona hatujapewa tusome labda kopi zote, tumeonyeshwa tu baadhi ya sehemu.
Umeona?
Lakini sasa mimi naamini kwenye ule mkataba ingekuwa vizuri zaidi kama yani watu wangepata ule mkataba na kusoma kipengele kwa kipengele na tungeweza kujua changamoto iko sehemu gani. Lemon amezungumza vizuri kwamba mchezaji naye pia ana makosa yake na Singida pia ana makosa yake, lakini pia kwa upande wa Yanga pia naona kuna makosa yake. Lakini mimi ningependa zaidi kama jana Yanga walitoka walitoa ufafanuzi, pia Singida wenyewe nao wangetoka hadharani, yani Fountain Gate wangetoka hadharani wangetoa nao pia vithibitisho sahihi, yani wangetoa ufafanuzi zaidi, hapo ndo tungeweza kujua changamoto iko sehemu gani. Lakini pia anayejua hili sakata vizuri ni Fountain Gate wenyewe Simba, no, Yanga pamoja na Kagoma. Lakini pia nani kamati ile kamati ambayo inasimamia hili swala nao pia ndio inatakiwa itoke itoe maamuzi sahihi, kwa sababu kadiri nyinyi mnavyoendelea kukaa mnawapa room watu wa kuendelea kuongea na watu kuendelea kudiscuss wakati kitu ambacho ushahidi upo. Yanga wana ushahidi, Singida wana ushahidi, Kagoma ana ushahidi. Ni vitu tu ambavyo vinaweza mkakaa, viweza hata vikamaliza hata dakika 10 kuanza kuvijadili. Ni vitu ambavyo viko wazi kabisa. Kwa hiyo haina haja ya kuanza kuvutana mpaka sasa hivi hapa tulipofikia.
Mimi unajua Deo, I think ukisoma ule mkataba una peji mbili tu. Kuna peji mbili na peji mbili zote ziko wazi, zina saini ya CEO wa klabu, ina saini ya mchezaji, ina saini ya mwanasheria au msimamizi wa huyo mchezaji, umeona? Kwa mimi kwenye issue ya contract mimi I don't think kama kuna changamoto nyingine. Maana yangu mimi unajua nimemwangalia Kagoma kwenye ile clip ambayo anasema alisaini Yanga lakini kuna vitu alikubaliana navyo havikwenda sawa. Mimi I think kama kuna vitu alikubaliana navyo havikuwa in terms of writing. Vilikuwa in terms of hii propaganda tu bla bla za kuongea mdomoni. Yaani ile notion ya kusema kweli sawa nakuja au nini ni labda nifanyie kitu hiki na hiki na hiki, lakini haikuwa kwenye mkataba, of which hiyo ni mistake ya kwanza mchezaji amefanya. Umeona? Hauwezi kukubaliana vitu na vitu vya kimkataba kwenye masuala ya mdomo mdomo tu, lazima hiyo iwe in written form. Umeona? Kwa sababu ukiangalia huo mkataba ni kama uko full kabisa, ni peji mbili tu uko full, kwa sababu mwisho umesainiwa kabisa na umesainiwa na CEO, umesainiwa na mchezaji mwenyewe na Metia Gumba mwanasheria wa mchezaji, umeona? Kwa hiyo ukiangalia kwangu mimi naamini pengine Kagoma anaweza kuwa kwenye nafasi mbaya zaidi kwenye hii issue.
Sasa ngoja leo, unajua kuna kitu kimoja ambacho kwenye huu mkataba sijakielewa vizuri. Huu mkataba ukiuangalia ni kama Singida wamemuuza Kagoma. Lakini ukiangalia huu mkataba hauoneshi, kwa sababu mimi najua mkataba wa kawaida kama ilivyo labda mikataba ya kazi na sign between mimi taasisi, si ndio hivyo, na wewe, si ndio hivyo, na unaonyesha labda mimi benefit zangu ziko hapa na hapa na hapa, labda duration ya mkataba kwa hivyo. Lakini ukiangalia mkataba it's like ni kama tu Singida walisaini na
Yani Deo, huo sio mkataba wa Kagoma na Yanga only, hapana. Kwa sababu elewa Kagoma alikuwa anamilikiwa na Singida Fountain Gate kwa wakati huo.
sasa
Maana yake ni kwamba Yanga asingeweza kuingia mkataba na Yusuf Kagoma, lazima huo ni mkataba wa manunuzi ya Yusuf Kagoma.
Sasa mkataba wa Kagoma na Yanga uko wapi?
In fact sasa hapo in one way or another I don't know sasa kama wao wenyewe wameweka wapi, lakini
Sasa lazima tungeweza kujua huo mkataba wa Yanga na Kagoma ulikuwa unasemaje mpaka Kagoma akaamua kuachana na Yanga kwenda kusaini na Simba. Tungepata nao pia mkataba ulikuwa ni vizuri zaidi, ungeweza kuleta ufafanuzi mzuri. Lakini huu hapa unaonyesha ni mauzo kati ya watu wawili, lakini hakuna ule mkataba ambao unaonyesha kati ya Kagoma pamoja na Yanga mkataba ulikuwa unasemaje? Hivyo vitu ambavyo Kagoma alikuwa anasema kweli vipo au havipo? Kama yani ingekuwa hivyo ingekuwa sawa, lakini kwa sasa hivi hapa tunachozungumza tu ni mkataba between ya timu mbili kuuziana mchezaji, lakini huu mkataba hauonyeshi Kagoma analipwa shilingi ngapi, labda signing fee ya Kagoma ni shilingi ngapi, benefit za Kagoma ni ambazo alikuwa anazidai ziko wapi, hatuzioni hapo. Sasa ni ngumu kuzungumzia.
Manake hiyo Deo, maana yangu ni kwamba kiuhalisia, yani mimi sidhani kama issue ni ngumu sana hivi, yani labda kama sisi tunaamua kuifanya iwe ngumu, kwa sababu elewa hivi, Kagoma wakati anasaini huo mkataba alikuwa ni mchezaji wa Fountain Gate. Umeona? Maana yake unaweza kusema kwa lugha nyingine ya mpira inaitwa pre-contract. Umeona? Unasaini mkataba wa awali. Lakini huu sio mkataba wa awali, huu ni mkataba wa mauziano baina ya timu na timu. Maana yake ni kwamba Deo, yani tuseme hivi, mimi iaamediatz wakichukua hela labda hebu tuende tu kimchezaji kwa mchezaji. Kwa mfano hivi, Liverpool na Man U wanauziana mchezaji, si ndio? Liverpool wamesha saini contract na Man U ya kuuziana labda Mohamed Salah, Salah ataenda Man U, si ndio? Mpaka hapo kwa notion hiyo tu Salah atakuwa ni mchezaji wa nani baada ya msimu kumalizika?
Atakuwa ni mchezaji wa Man U, si ndio hivyo? Sasa tukienda kwenye scenario ya Kagoma, yeye anasema kwamba kuna vitu ambavyo walikuwa wanakubaliana na Yanga, si ndio hivyo? Sasa ni vitu gani ambavyo walikuwa wamekubaliana na Yanga na kwa nini Yanga wakutoka kutuonyesha mkataba wa between wa yeye Kagoma na Yanga? Kwa nini hawakutoka kutuonyesha hicho?
Lakini jana kama nilimkoti vizuri mwanasheria,
Na alisema Kagoma alisaini miaka 3, huo mkataba uko wapi ambao alisaini miaka 3?
miaka 3.
Nafikiri ndio jambo ambalo pengine kwa namna moja ama nyingine, jana nilikuwa nazungumza Yanga kwenye issue za sheria, sijui mwanasheria wao kuna namna moja ama nyingine, sijui, I don't know, labda ni polisi yao wao wenyewe Yanga, lakini ile notion ya kuweka mambo wazi bado kuna ukakasi, notion ya kuweka mambo wazi, kwa sababu mimi naamini Yanga wangekuja na mkataba ambao wao personal wamesaini na Yusuf Kagoma hiyo ya miaka 3, pengine labda issue ndio ingekuwa clear zaidi kwangu mimi.
Sawa. Baada ya hiki kilichotokea tuliweza kuwasikia au kumsikia afisa habari wa klabu ya Singida, I mean, ilikuwa inaitwa Singida Fountain Gate, sasa hivi ni Fountain Gate, akizungumza kwamba kilichofanyika, Kagoma ni mchezaji halali wa Yanga, wa Simba, na kwamba Yanga walichelewesha kufanya malipo. Jana Patrick Simon ameweza kuonyesha uthibitisho kwamba wao walikuwa wa kwanza kufanya malipo kulingana na muda ambao walikubaliana. Hizi kauli za hawa watu wawili ndani ya hivi vilabu viwili ambavyo vimefanya biashara ya Kagoma vinaonyesha kwamba kuna hali bado ya sintofahamu, na kwa mujibu wa namna hali ilivyo, Deo, wewe unasimama upande upi? Ni kweli kulingana na msemaji kwamba ni kweli Yanga walichelewesha kufanya malipo au Yanga wamewahi kufanya malipo kulingana na muda ambao umepangwa na vielelezo ambavyo wako navyo?
Mimi mpaka saizi bado niko katikati, lakini pia ningependa zaidi kumsikiliza CEO wa Fountain Gate, maana yeye ndio mhusika zaidi ambaye anajua hii mikataba inasainiwa vipi. Yeye ndio ni mtu ambaye anafanya kazi za kila siku. Afisa habari yetu anapewa kuripoti. Sasa unajua sometimes unaweza pata
Sasa unahisi alichoripoti sio kinachozungumza kuhusiana na taasisi?
I think kwa sababu mimi sidhani kama yeye alikuwa ni mtu sahihi wa kuzungumzia hili swala. Mimi ningependa zaidi nimsikilize CEO wa timu ambaye anadili na vitu na hizi daily activities za timu, lakini sio afisa habari. Yeah.
Raymond, kwa nilichomuuliza Deo, wewe unasimama wapi?
Kwa notion ya kusema
Kwamba nani yuko sahihi kati ya wawili.
Kwa upande wa umemsikiza afisa habari wa Fountain Gate?
yeah, of course. Ndio.
Ukasikiliza pia alichokizungumza Simon Patrick.
Yeah.
Msemaji wa Fountain Gate anasema kwamba walichelewa Yanga kupeleka malipo kulingana na muda wa makubaliano, ndio maana wakaamua kufanya hicho.
Nafikiri kwa hiyo Yanga wako sahihi. Kwa sababu nimetoka kusoma sheria hapa ya transfer za wachezaji. Sheria namba 12 kifungu chake cha kinaitwa 12 BIS kifungu cha 3. Sheria inasema hivi: ili mkataba ili mdaiwa amevuka, ameenda kinyume na makubaliano na anayedai, anatakiwa acheleweshe malipo kwa siku 10 baada ya yale makubaliano ya awali. Maana yake ni kwamba mimi Sofia na wewe tukiuziana mchezaji tukikubaliana labda utanilipa tarehe 30 mwezi wa 9, si ndio? Mimi nikichelewa mpaka tarehe 10 mwezi wa 10, automatically tayari mimi na wewe tutakuwa hatuna makubaliano tena, tutakuwa hatuna makubaliano tena, yale makubaliano yanakuwa yamekufa automatically kwa mujibu wa sheria ya FIFA ambayo ipo hapa, umeona?
Tena.
Lakini Yanga inaonyesha risiti yao, Yanga inaonyesha waliwaingizia pesa ya pili Fountain Gate tarehe 5 mwezi wa 7, of which Yanga walikuwa wamechelewa kwa siku 5, maana yake bado walikuwa ndani ya muda kulingana na hii sheria. Umeona? Kwa obviously Fountain Gate wao ndo wako nje ya makubaliano, Fountain Gate wao wenyewe. Kwa kulingana na msemaji wao alivyozungumza. Yeah.
Kwa hivyo tunakubaliana kwamba kwa hichi ambacho kinaendelea, shida sio Simba ila ni Fountain Gate.
Simba mimi I don't think kama Simba wana tatizo, kwa sababu ukiangalia pia hizi sheria za wachezaji hapa, ukisoma kwenye hizi ziko ndefu kidogo, lakini pengine hapa tunaweza tukajaribu one day kushare kwenye hata page zetu hizo zina nini, umeona. Kiuhalisia ni kwamba ili timu iwe responsible, yani kwa maana timu yenyewe na yenyewe iadhibiwe kwa kumnunua mchezaji, inatakiwa iwe kwa notion mbili tofauti. Kwa mfano umeona Simba alivyo approach Awesu Awesu. Simba kama KMC wangegoma na Awesu Awesu na mwenyewe angegoma kurudi KMC, Simba walikuwa wanatakiwa kuwa responsible. Kwa sababu gani? Walimnunua mchezaji ambaye ana contract tayari na hawakwenda kuongea na timu yake, umeona?
Walizunguka nyuma ya mlango.
Walimzunguka, yes. Ile ilikuwa ni kosa direct linawataki Simba moja kwa moja. Lakini ili la Kagoma Simba hawahusiki kwa sababu gani? Wale Fountain Gate wao wenyewe wanakiri kwamba ni Simba waliwafuata, si ndio?
Manake walifuata taratibu zote.
Walikubaliana, manake Simba walienda yes, Simba kwa sababu inatakiwa tuelewe wazi hivi. Mpaka Simba wanamfuata Yusuf Kagoma, Yanga hawakuwa wamemtangaza Yusuf Kagoma. Lazima iliweke wazi, umeona? Yanga hawakuwa wamemtangaza Yusuf Kagoma. Manake Simba walikuwa halali kabisa kumfuata Yusuf Kagoma, kumfuata mchezaji bwana yeye hivi.
Bwana tunafuata timu yake kwa sababu mkataba ambao Yanga waliuonesha pale inaonyesha kwamba Yusuf Kagoma alikuwa na mkataba na Fountain Gate mpaka Januari 1, 2026. Mkataba unaisha Januari 2026. Umeona? Kwa hiyo wamemchukua mchezaji ambaye wamemnunua kihalali, mchezaji ambaye yeye alikuwa huko anaitumikia timu yake. Kwa hiyo maana yake Simba hawana changamoto yoyote ile, maana ni Fountain Gate sasa ndio angewaambia bwana kwamba huyu mchezaji amenunuliwa na timu fulani, umeona? Au ni Yusuf Kagoma sasa mwenyewe ndio alikuwa anataka kusema labda mimi jamani, mimi pia nimesaini upande wa pili, nimesaini sehemu nyingine pia mkataba wa awali, umeona, of which nikisaini na kwenu inakuwa double signing. Hii issue direct inamwataki Yusuf Kagoma mwenyewe na Fountain Gate. Simba wataathirikaje sasa kwenye kitu? Mchezaji wao yatakapotolewa maamuzi in case mchezaji hatacheza ndio Simba atakuwa affected direct. Ni mchezaji kuto kucheza kwenye klabu yao, lakini inatakiwa pia tujue Simba sidhani kama itaathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Simba wanaweza kununua mchezaji mwingine. Hiyo ni issue ya Kagoma, maana yake Kagoma ndo anakuwa affected zaidi na hao Fountain Gate, kwa sababu ikiwalisia lazima tukubali. Ni kama vile tuseme tu sasa saizi Kagoma amepata injury, amepata injury ya kudumu, si ndio?
Tulimuona
Simba sio anachana naye ananunua mchezaji mwingine, umeona? Haiwezi kuathiri timu direct. Mchezaji ndo anakuwa affected direct na ile klabu aliyotoka kule, kwa sababu na hapa adhabu zake hata FIFA pia wamezimention hapa kwamba mchezaji anakuwa affected na klabu hiyo aliyotoka. Maana ni ile kusema kwamba Fountain Gate amemuuza mchezaji mmoja, amemuuza mara mbili. Yaani kiwanja kimoja kinauzwa mara mbili.
Mbili.
Kwa hiyo dalali ndo anatakiwa kuwa responsible kwani umeuza kiwanja mara mbili.
Sawa, tuzungumze pia hapo tukisalia hapo hapo kwenye hilo swala. Tumeona kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza mara nyingi inapokuja masuala ya migogoro ama hii hali ya kimikataba inayotokea kati ya wachezaji ambao aidha anatakiwa kwenda Simba na yuko Yanga au anatakiwa kutoka Yanga kwenda Simba. Jana pia tumemsikia Simon Patrick anazungumza kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwamba tuamue sasa sheria zetu zitumike kwa huruma au ni vipi. Kamati ya sheria kwa hali inavyoonekana mpaka wanakuja Yanga wanazungumza hivi, kwa asilimia fulani tunaweza tukasema wameshindwa kulishughulikia hili swala mpaka hapa lilipofikia
kwanza mimi sio muumini wa hiyo kamati kwa sababu ni kamati ambayo ipo tu pale, labda sijui hata yani
theoretically.
ipo tu, lakini ukiangalia namna ambavyo ina solve hizi kesi, mara nyingi yale maamuzi ambayo yanatoka pale yanakuwa sio maamuzi ambayo kwangu mimi naonaga sio maamuzi sahihi mara kwa mara. Na especially tumeona mara nyingi sana kwa mfano hizi timu mbili labda Simba labda Yanga, ndio tunaona mara nyingi sana wakiwa maamuzi yao mara nyingi yanaamuliwa sana kibusara zaidi kuliko kufuata sheria. Simon amezungumza vizuri na amezungumza labda kwa sababu lile jambo liko kwa upande wao, umeelewa? Lakini kama likikuwa aliwafavor wao, linawafavor wao, sidhani kama angesema angeongea ile kauli, umeelewa? Lakini kwa sasa hivi anazungumza vile kwa sababu anaona hili jambo liko favored labda upande wa mchezaji, ndio maana amezungumza busara zinatumika. Lakini pia tumeona mara nyingi hiyo kamati imekuwa ikiwa favored, ikitumia busara favored kwa upande wa Yanga wenyewe au kwa upande wa Simba. Kwa hiyo ni kamati tu ambayo iko pale na mara nyingi haifuati hizo sheria, haifuati sheria, haifuati hizo kanuni ambazo zipo. Kama kweli mchezaji amesaini mkataba timu mbili na mikataba yote ipo na inaonekana kabisa, huyu mchezaji anatakiwa apewe adhabu na sio tena kukaa kuanza labda kubembelezana wala kufanya nini, hapana. Kwa sababu huyu mchezaji leo amesaini huku, kesho kutwa anaweza akatoka hapa akaenda akasaini sehemu nyingine, kesho kutwa akatoka akaenda akasaini sehemu nyingine. Kwa hiyo hii kamati nayo inatakiwa pia ijitathmini, kwa sababu rais wa TFF pamoja na kabineti yake ndio wanachagua, wanatengeneza hizi kamati, lazima nao pia wawe makini, lakini pia hizi kamati inatakiwa ziwe huru. Sawa, tunajua ndani ya hizi kamati kuna watu ambao wako Simba, kuna wengine wana vinasaba vya Simba, kuna wengine wana vinasaba vya Yanga, lakini sasa lazima wajitahidi kufuata sheria.
Inapokuja swala la sheria, sheria ndio inatakiwa zifuatwe, sio mapenzi yako.
Mara nyingi hizi kamati zote mpaka hata kamati sio za waamuzi, sio kamati sio za nini, mara nyingi ziko based tu kwenye busara zaidi kuliko kufuata kanuni. Isasa hata kama kienda kwa hao waamuzi wetu akiwa anachezesha hizi timu zetu mbili labda Simba na Yanga, baada ya mtu afuate zile sheria za 17 za mpira, yeye anafuata nini? Busara zake, kwa sababu ana vinasaba labda ya timu fulani. Kwa hiyo kamati ipo, lakini maamuzi yake ndio hivyo. Hapa sasa hivi tunakuelekea kama Simon jana alizungumza akasema kwamba mwanasheria sijui mwanasheria wa Kagoma aliwafuata Yanga wamalizane pembeni. Sasa kwenye swala kama hili mnamalizana vipi pembeni wakati kuna kanuni na sheria zimevunjwa hapo? Kwa nini yule ambaye amevunja hizi sheria na hizi kanuni asiwe responsible? Umeelewa? Kwa maana yake tunatengeneza hivi vitu kila siku, kila siku tunatengeneza na vishakuwa kama ndo tabia. Huu ni mchezaji wa ngapi? Wa tano nadhani ndani ya miaka miwili.
Ndani ya miaka miwili tu.
Mchezaji wa tano au wa sita. Na mimi naamini ikifika Januari tutasikia lingine. Ikifika
Lakini hii ya Kagoma ni kesi tofauti kidogo.
kesi ya Kagoma sawa ni tofauti, lakini pia ni tofauti.
Kagoma ni kesi tofauti kidogo na zile kesi ambazo tumezizoea.
Ehe, lakini ndo kamati si ndo ile ile ambayo inafanya maamuzi.
Yeah, of course.
Na wewe unadhani kamati itatoa maamuzi ambayo atakuwa tofauti? Maamuzi ambayo yapo, yani maamuzi ambayo atakatoka hapa, tulinde jamani, tutumie busara, tulinde kipaji cha mchezaji, mchezaji aendelee kucheza.
Unajua leo, sorry kwa kukatisha. Mimi nakumbuka mwaka is it 2022 kama sio 21. TP Mazembe alikuwa bingwa wa Kongo. Lakini TP Mazembe alinyang'anywa ubingwa baada ya ligi kuisha. Kwa sababu alikuwa na mchezaji ambaye amesaini timu mbili. Hivyo hivyo huo shirikisho la Kongo si ndio kamati huko za wachezaji huko Kongo walitumia hivyo hivyo busara, lakini AS Vita walikuja waliona hawakuridhika na matokeo yaliyotolewa na shirikisho, maamuzi yaliyotolewa na shirikisho, wakapanda kwenda FIFA. FIFA sasa kama unavyojua FIFA wamenyooka kama rula, hamna kona kona kule. Hakuna mshabiki wa Vita Club wala hakuna mshabiki wa timu Mazembe kule. Watu wametoa maamuzi direct kwamba bwana mchezaji huyu, mchezaji mnatakiwa mnakatwa pointi zote ambazo mchezaji alikuwa ameitumikia hiyo klabu. It says alikuwa kwenye benchi au alikuwa uwanjani anacheza, umeona? TP Mazembe akaluzu ubingwa, akaluzu title, umeona? Kwa ajili hiyo hiyo. Sasa can you imagine? Maana yake ni kwamba hata hizi kwenye kesi nyingine zilizopita Deo, hivi vilabu visingeridhika na maamuzi, pengine visingeamua wao wenyewe kuridhika, si ndio? Wangeamua kwenda mbele. Hii kamati ya adha ya wachezaji hapa Tanzania tungeona aibu yao, tungeiona, umeona? Kwa maana yake ni kwamba hata kwenye hii kesi kama wao Yanga wanahisi labda they are favorite kwenye hii kesi, si ndio? In case wametumia busara ukiondoa sheria, Yanga wana haki pia ya kutoka kwenda ya kuvuka juu, kwa sababu hapa hawatumii hukumu hii, haitumii sheria za TFF, inatumia sheria za FIFA. Maanake kama maamuzi hapa mimi sijakubaliana nayo, si unalipa hela, unafungua kesi FIFA. FIFA kule wao ndo watatoa maamuzi sahihi ambao pengine watakubaliana nao la. Si kama ile issue ya Morrison jamani, si ndio? Yanga hawakuridhika, wamevuka kwenda FIFA, wameshindwa. Umeona?
Ila unajua leo kwa jinsi ambavyo mimi nimewasikia Yanga tangia hii sakata linaanza, wako more based on busara zaidi kuliko kufuata sheria.
In fact, lakini kiuhalisia Deo, kwa notion ya jana, kwa sasa hivi kesi ilipofika, Yanga wanaonekana pia busara yao tayari ishaisha.
Hapana, mimi bado naamini Yanga wako tu kwenye busara.
I'm telling you.
Sasa kwa mfano leo Kagoma akitoka akiomba msamaha, si maana kesi imeisha.
Sasa Kagoma ametoka ameomba msamaha, ndio it's fine, kesi imeisha. Nyinyi kamati hiyo kamati ya hadhi za wachezaji nyinyi na nyinyi kwani inakuwaje?
Sasa si funika kombe mwanaharamu apite, shughuli imeisha.
Kesho akija mchezaji mwingine, kwa sababu unajua Deo, ngoja nikwambie kiuhalisia.
Ndio hivyo, funika kombe mwanaharamu apite. Kwani ni mchezaji wa kwanza? Huyu sio mchezaji wa kwanza.
Kwa mfano Deo, ngoja nikupe mfano mmoja. Na hii haya makosa tunayotengeneza sasa hivi au tunayokumbatia sasa hivi yataathiri mpira wetu kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, unamfahamu mchezaji wa Newcastle United yule Tonali, Sandro Tonali. Tonali amekuja Uingereza mwaka jana ndo msimu wake wa kwanza amekuja Uingereza, umeona, kucheza na Newcastle. Lakini elewa tu mwaka juzi I think 2022 23 ndo alikuja Uingereza asajiliwa, si ndio? Lakini yule kumbe alikuwa na kesi kule kwa alikotoka, alikuwa na kesi ya betting. Italy, shirikisho la mpira la Italy limemfungia mwaka mmoja na miezi 7. Hiyo adhabu amekuja kuitumikia akiwa Newcastle. Kwa hiyo makosa yake ya kule yamekuja kumlamba huko akiwa Newcastle.
Yeah.
Newcastle ameingia hasara ya mchezaji ambaye hajacheza, umemnunua mkataba miaka 5, hajacheza mwaka mmoja na miezi 7 hajacheza huyo mchezaji.
Ndio ameweza kucheza msimu huu.
Kwa makosa ya kule alikotoka. Mbona wakati yuko AC Milan. Kwa hiyo angalia namna wenzetu walivyokuwa serious kwenye hizi kesi. Of which pengine labda shirikisho la mpira la Italy Serie A wangeweza kusema bwana hebu bwana huyu kijana wetu kwanza hayupo, ashatoka, afu ni wa timu ya taifa ya Italy hapa hapa, mwache bwana. Lakini wamempiga bani ambayo acheze timu ya taifa, acheze kwenye klabu. Na wanajua kabisa Sandro alikuwa tegemezi kwenye eneo la kiungo kwenye timu yao ya taifa ya Italy. Still bado mtu amepiga bani. Kwa nini? Watu wanataka kunyooka ili kesi kama hizo zisije zikawa nyingi baadaye. Sasa can you imagine ndio kesi za aina ya Faisal msimu huu peke yake, kesi 3 obvious mpaka 4, si ndio? Awesu Awesu, sijui Valentino Mashaka, Prince Dube, Lameck Lawi, kesi hizo hizo umeona, the same cases zinakuja kwa notion ile ile, umeona.
Lawi.
Ufuji Ukiangalia ni kwa sababu yale maamuzi ya kwanza yakuwa sahihi, manake mchezaji saizi au timu inakuwa comfortable kabisa, kwa maana ya kusema tutaenda watanipeleka TFF, busara itatumika, mimi nitaendelea kucheza mpira, si ndio? The same to club. Watatushtaki TFF ndio, lakini busara itatumika, mchezaji tutaendelea kumtumia, umeona? Au kama mchezaji atarudi kwenye klabu yake iliyotoka, sisi hatuathirika chochote, of which tunatengeneza, yani tunajitengenezea bomu ambalo lishaanza kulipuka taratibu taratibu saizi. Yani sema kama ile aina ya mizigo ambayo inaanza kutula taratibu taratibu. Mimi naamini kama mwaka juzi alikuwa Faisal peke yake, mwaka jana usajili kwa wachezaji zaidi ya 5, mwaka huu tutegemee zaidi ya 10, mwakani kwa kufikia mwaka 2027 hata wachezaji 50 wana kesi moja hiyo hiyo, na wote busara itatumika hivyo hivyo, fulani aende huku, fulani aende huku, fulani aende huku, umeona. Kwa hiyo kwangu mimi I think kama as long as tuna sheria na kanuni zinazotuongoza, it's good tukabezi kwenye hizo sheria. Kwa sababu kiuhalisia ndio mnataka kuzungumza nzuri. Hiyo kamati inachagua na TFF. Huyo rais wa TFF anachagua kamati ili ikaseme nendeni mkamalizane. Serious. Mimi sijawahi kuona eti kesi inaamuliwa kwa nenda mkamalizane. Mimi sijawahi kuona kitu kama hicho. Maana mkipewa room ya kumalizana huku, as long as mnakuja kwetu, umeona? Lazima hapa lazima sasa sheria itumike. Yani mkishakuja kwetu, mkishafika mahakamani, itakayotumika pale ni sheria. Na kuna kitu mimi nimekiona, pengine it's either Simba ndo anatudanganya au Yanga anatudanganya, kwa sababu nimeona quotation ya Magoli yasema Simba hawajapokea barua wala tamko lolote lile la kuto kumtumia Kagoma. Lakini jana mwanasheria Yanga anasema wakiwa kwenye hilo sakata, mwanasheria wa hiyo klabu iliyomnunua alikuwepo na akaambiwa hataki kumtumia kwa sasa, si ndio? Maana yake ni kwamba it says sasa Yanga ametudanganya au Simba anaamua kupuuzia hizo kesi.
Sasa unajua mimi naamini kama hiyo kamati ilitoa taarifa, haiwezi kutoa taarifa kwa mdomo. Lazima apeleke barua. Na kama Magoli maana yake ni mwenyekiti wa nini? Ni mjumbe wa bodi. Si ndio hivyo? Maana kama ni mjumbe wa bodi lazima naye pia hiyo barua kama Simba lazima waione hiyo barua, lakini sio tu kupeleka kwa maneno kusema kwamba labda mchezaji fulani asicheze, hapana. Lazima kuwe kuna barua kabisa ambayo inatoka kwenye kamati ikimzuia yule mchezaji asicheze. Kwa kuna somehow inaweza ikawa labda ni ukweli, labda wao hawajapata hiyo barua kweli kiukweli. Lakini kama aliambiwa kwa maneno, sidhani kama ni njia sahihi ya taasisi moja na taasisi nyingine kuwasiliana, hapana. Njia sahihi ni kupeleka barua kama tunavyofanya siku zote. Hata kama wewe pia hata hapo ofisini ukitaka kuomba ruhusa, labda una jambo lako, unaandika barua au unajaza fomu maalum ambayo inabakia ni copy, ambayo hata kama mbeleni kilitokea tatizo tayari kuna uthibitisho kwamba nilikuwa nimeomba ruhusa. Lakini nikikwambia tu kwa maneno kwamba mimi naondoka, alafu nikakwambia wewe nenda, baadaye naweza nikakukataa nikasema mimi sikukwambia, na hauna uthibitisho. Kwa kuna possibility labda kweli ni Simba kupata hiyo barua, au labda kweli barua labda ilifika kwenye uongozi wa Simba, ilienda kwa CEO wa Simba, Magoli ya kuiona. Kwa hiyo hatuwezi kujua nani hapa ni mkweli.
Sawa, tuzungumze sasa. Moja kati ya kitu ambacho pia nimekiona watu walikuwa wanazungumza ni kiasi cha fedha milioni 30, si ndio? Kiasi ambacho ndo kilitakiwa kulipwa na Yanga, lakini jana ndo tunaambiwa kwamba hata Kibabage pia hakuwa amemaliziwa hicho kiasi chake, amemaliziwa hivi karibuni. Lakini pia ukimsikiliza pia afisa habari anasema kwamba watuambie vizuri ile hela walioituma ilikuwa ni kwa nini. Kwanza wameonyesha hiyo mambo ya mikataba na hizo taarifa nyingine, waonyeshe pia mikataba ya kina Andabwile pamoja na Kibabage. Tuzungumze hapo. Tulikuwa tunazungumza pia ligi yetu tunasema ni ya sita kwa ubora, lakini wachezaji bado wanachukuliwa kwa bei kama hizo. Hii tunarudi pale pale kwamba ni katika kile kile kipindi ambacho Singida Fountain Gate ilikuwa iko na changamoto mpaka kuweza kuuza wachezaji wote kwa namna ile ambayo walikuwa wanauza, ili mradi tu waweze kupata kipato kwa ajili ya kuweza kulipia madeni ambayo yana wakabili au wachezaji waliouzwa kwa hicho kiasi walikuwa wanaendana na thamani ya pesa, au pia Yanga wako vizuri kwenye kubagain masuala mazima ya ununuzi wa wachezaji.
Unajua kwanza kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mimi msemaji wa Fountain Gate alivyozungumza mimi sikubaliana naye kwa 100%. Ndio maana nikasema bora Msiza sio ambao ni mtendaji, ndio naliweka pembeni. Lakini kama kweli Yanga wamenunua wachezaji wawili kwa milioni 60, Yanga wako vizuri sana kwenye upande wa bargaining, na ni kitu kizuri sana kununua wachezaji ambao wana quality kama Kagoma na Aziz Andabwile kwa hiyo pesa. Yanga kwenye swala la bargaining, kama kweli ni ukweli, basi Yanga walikuwa wako vizuri yani kwenye swala la bargaining. Hilo nawapongeza. Kwa sababu fikiria kama Simba alitoa milioni 70 alafu yeye akatoa milioni 30 kwa quality ya Kagoma, unaona kabisa kuna upande fulani ambao Simba walipigwa zaidi kuliko Yanga. Maanake Yanga wamesave karibia milioni 40 ya kumnunua mchezaji mmoja. Kwa hiyo pesa ambayo Simba alitoa milioni 70, Yanga wamenunua wachezaji wawili. Kwa hiyo Yanga wako vizuri. Lakini tukumbuke kwamba Kagoma wakati Singida bado haijabadilishwa jina, sawa? Kuna baadhi ya wachezaji ambao walitoka Singida ambao walikuwa wanaenda Ihefu kama unakumbuka. Walitoka wachezaji wengi na mmoja wapo ilikuwa inasemekana pia Kagoma naye alitakiwa atoke Singida aende Ihefu, lakini mambo hayakuwa sawa.
Ihefu.
Kagoma ikabidi abakie huko, na ndio maana kuna kipindi alisimama kwa muda na alipewa adhabu na Fountain Gate kwa hicho kitendo ambacho alikuwa amekifanya. Kwa hiyo baada ya Singida kuachana na wale wamiliki wake, Fountain Gate kuachana na wale wamiliki wake wa kwanza, timu ilikuwa imepitia katika msukosuko mkubwa, na ndio maana tuliona ilikuwa inakaribia hata kushuka daraja. Kwa sababu sasa kama timu labda Simba ikija, Yanga ikija na hizo pesa, huwezi kukataa. Yani unajua kuna muda fulani ukifika, chochote kile ambacho unapewa kwa kulingana na matatizo ambayo unayo, wewe unapokea tu ili uweze kusolve matatizo yake yao. Kwa hiyo kitu ambacho Fountain Gate walikifanya ni kwamba wao walikuwa wako tayari kwa muda huo kupokea chochote ambacho kinatoka sehemu yoyote ili tu kwanza amalize matatizo yao, na ndio maana tuliona walifungiwa kuto kusajili baadhi ya wachezaji kwa sababu walikuwa wana madai. Kwa hiyo ukuta hizi pesa ambazo zilikuwa zinatoka labda Yanga zinatoka Simba ndizo ambazo zilikuwa zinatakiwa zikatatuliwe kwanza changamoto ya madeni ambayo walikuwa wanadaiwa. Na ndio maana tuliona kuna baadhi ya ile mechi ya kwanza ya ligi hawakucheza kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji kwa sababu ya madeni walikuwa wamefungiwa. Kwa hiyo Singida walichokifanya tu ni kwamba kwa sasa hivi tupokee chochote ili kwanza tujaribu kuweka mambo sawa ndani.
Sawa. Ray, kwako wewe? Yanga ndo wako vizuri kwenye kubageni.
In fact kwenye manunuzi ya wachezaji ni bargaining, yes, kwa sababu mimi nakumbuka wananikumbusha kwa habari ya mama mmoja hivi anaitwa Marina, alikuwa ni mkurugenzi wa bodi ya nani pale Chelsea. Wakati huo Chelsea ilikuwa inanunua best player kwa cheap quality. Can you imagine Eden Hazard amenunuliwa kwa paundi milioni 32 pale Chelsea na ameuzwa kwa 150 na ngapi, 55. Umeona? Kwa hiyo kwenye mauzo ya wachezaji ni namna timu au ni namna mtu wa negotiation na hiyo club anavyoenda kukaa na mtu mwingine wa negotiation kwenye manunuzi. Mfano mwingine naweza nikakutajia hapo wa Chelsea pia. Chelsea amenunua Kai Havertz kutoka Bayer Leverkusen. Thamani yake wakati anakuja pale ilikuwa paundi milioni 105, lakini Chelsea walinunua kwa 75 peke yake. Umeona? Na Chelsea wamemuuza Arsenal kwa 75 hiyo hiyo, na mchezaji ambaye wamemtumia tayari na wanamuuza kwa 75 hiyo hiyo. Umeona? Kwa hiyo hizo ni bargaining sasa between club moja na club nyingine. Umeona? Lakini doesn't mean kwamba sijui labda club ligi yetu iko namba fulani, labda wachezaji wetu ndio tununue quality au tununue labda kwa pesa kubwa. Kununua wachezaji kwa pesa kubwa inategemea mwenyewe. Unaweza kununua wachezaji wana quality ndogo na pesa kubwa. Wachezaji wengine wana quality ya kawaida. Mimi kwa sababu kwa mfano mimi sasa hivi mimi naamini pesa aliyonunuliwa Dube na aliyonunuliwa Max Nzengeli, Max Nzengeli amenunua pesa ndogo sana. Lakini angalia deliverance anaotoa uwanjani. Umeona? Havifanani kabisa. Kwa hiyo it depend. Umeona?
Hata kwenye swala la mishahara unakuta kuna mtu anapiga kazi analipa hela ndogo sana.
Analipwa hela ndogo. Kwa mfano, unajua nilishangaa kuona Manchester United Kobbie Mainoo analipwa paundi 18,000.
Alafu
Wakati kuna Antony anapata 250,000 yuko na yuko bench.
Casemiro anakula 200,000 sio na 80.
Casemiro sasa anakula 400,000 kwa sababu Man U alifuzu kwenda UEFA. Kwa hiyo ni negotiation between mtu mmoja na mtu mwingine na namna mambo mnavyoyajenga, lakini kwenye kununua wachezaji of course ndio hivyo. Ni issue kubwa negotiation tu.
Sawa, tulifunge hivyo swala la Yanga na Kagoma. Muda sio rafiki sana, tutazame kile ambacho kimetokea siku ya jana kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara, Singida Black Stars dhidi ya KMC FC, mechi ambayo itamatika kwa Singida Black Stars kufunga mabao 2-1. Lakini Dodoma Jiji dhidi ya Namungo, Dodoma Jiji wanafunga bao 1 dhidi ya Namungo katika ardhi yao ya nyumbani pale Tanzanite Kwaraa mkoani Manyara, na wakawa wameweza kuondoka na alama zote tatu. Tuanze na mechi ya Singida Black Stars dhidi ya KMC FC. Singida walifunga bao dakika ya 40, lakini KMC wakarejea mchezoni na kusawazisha dakika ya 50, lakini Elvis Rupia ndio ambaye alikuja kuibua ama kuokoa jahazi la Singida Black Stars dakika ya 58 na kuweza kupachika bao la pili. Full time Singida Black Stars 2 KMC 1. Kwa namna ya mechi ilivyoanza, kabla ya mechi tuliwapa nafasi kubwa Singida Black Stars na kweli wakaweza kuondoka na ushindi, lakini tulitarajia ushindani huu ambao KMC waliuonyesha kwenye mchezo wa jana. Licha ya kwanza kwamba mechi yao ya kwanza waliweza kutoa suluhu ya bao 1-1 dhidi ya Coastal Union.
Ya, unajua tunasemaga dalili ya mvua ni mawingu, si ndio hivyo? Unajua Singida ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana quality kubwa sana ukilinganisha na wachezaji ambao wako KMC. Na hata jana wakati tunazungumza hapa, mimi nilitabiri kabisa nikasema naipa asilimia kubwa sana Singida Big Stars kushinda mechi ya juzi kwa sababu ya mwendelezo wa matokeo yao ambao walikuwa wameyapata. Wamecheza mechi tatu, wameshinda mechi mbili na wamedraw mechi moja na mechi moja nadhani walikuwa wamedraw. The rest zote wameshinda. Kwa hiyo ni timu ambayo ina mwendelezo mzuri sana na quality ya wachezaji ambao wako nao ndio ambao wanaweza kusaidia kuamua matokeo. Angalia hata jinsi magoli ambayo jana yalikuwa yanafungwa. Ukiangalia ni magoli ambayo ni juhudi za mchezaji binafsi, namna ambavyo walikuwa wanafunga, lakini ni namna ambavyo wao pia wanacheza, japokuwa walikuwa na kwenye yale mashindano ya ilikuwa CECAFA Kagame hawakuwa na matokeo mazuri. Nadhani mwalimu ndo alikuwa anatumia yale mashindano kama sehemu yake ya pre-season kwa ajili ya kuwaandaa wachezaji, kwa sababu alikuwa ni mwalimu mpya, wachezaji wengi walikuwa ni wapya, lakini namna ambavyo amejaribu kutengeneza kikosi chake na kukiunganisha vizuri, sasa hivi unaona kinapambana na kinapata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi Singida ni moja kati ya timu ambayo ina wachezaji wazuri na inaweza kuleta ushindani mkubwa sana kwenye msimu huu wa ligi. Kwa KMC bado naendelea kuwapa naendelea ni unajua ukiangalia msimu uliopita KMC ni moja kati ya timu ambazo zilifanya vizuri sana. Lakini kuondokea kwa wachezaji wake muhimu Awesu Awesu pamoja na Waziri Junior tayari ime affect timu kwa namna fulani. Wachezaji ambao wamekuja ku replace hizo hayo maeneo sio kama wale ambao wameondoka. Kwa hiyo bado KMC wataendelea kustruggle na kadiri nyinyi ambavyo mnaendelea kustruggle wenzenu ndio wanaendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo KMC mechi ya pili anapoteza mechi mbili unapata pointi 1 tayari kuna wengine tayari washakupita na pointi 7 au kwingine na pointi 8. Kwa hiyo kwa Singida mimi nawapa kongole kwa ushindi ambao walipata.
Raymond, kwako tutazame mechi ya Dodoma Jiji dhidi ya Namungo, mechi ambayo Dodoma Jiji walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Namungo na wakaweza kufanikisha kusalia na alama 3. How was the game? Lakini pia hii inatoa taswira gani kwa Namungo ambayo ni mchezo wake wa tatu huu, lakini inashindwa kupata matokeo?
Kwanza kabla ya hiyo naona kuna kitu niulize Deo. Hivi kwa nini wakati tuko AFCON kuja kufuzu AFCON ligi yetu haikuwa inaendelea? Kwa nini?
Mechi hiyo juzi. Si tu no.
Yaani kwa nini ligi yetu haikuwa inaendelea?
Kuna baadhi ya sio wachezaji wote. Mimi sijajua kitu gani ambacho kilitumika, lakini wachezaji
Kwa sababu gani unajua kwa nini nauliza hivyo? Ligi ilirudi siku moja, yani sio siku moja tuseme. Ligi ilirudi masaa 22 baada ya Stars kucheza mchezo wake wa mwisho, ligi ikarudi.
simerudi Jumanne. Unajua ukiangalia hapa wachezaji wengi, timu ambazo zilikuwa ziko affected zaidi ni Simba, Yanga pamoja na Azam kidogo. Lakini zile hizi ukiziangalia ni mchezaji mmoja mmoja au
Maana yangu yani leo namaanisha hivi, kama ligi imerudi masaa 22 baada ya mechi yetu ya mwisho ya kufuzu AFCON, kwa nini hizi timu zilizocheza hapa zisingecheza na huko nyuma? Kwa sababu angalia Tabora United manake kuanzia hiyo Jumanne mpaka Jumapili atakuwa amecheza mechi mbili, si ndio? Kwa nini Tabora asingecheza huko nyuma hizo mechi?
Yeah. Same as Singida pia anacheza na Pamba.
Kwa sababu jana Dodoma Jiji wamecheza. Dodoma Jiji Waziri Junior ni mchezaji wao. Sijamuona jana Waziri Junior. Umeona? Kwa nini Tangu amecheza bado hataki kucheza Alhamisi kwa sababu amecheza Jumanne usiku.
Yes.
Alhamisi bado hataki kucheza. Umeona? Kwa sijui ligi ya Zambia ilikuwa inaendelea lakini
Au unajua kitu ambacho labda wamejaribu hata kusema labda upunguze idadi ya vipolo. Sasa unajua mpaka sasa hivi Yanga amecheza mechi moja.
still bado ni vipolo vile vile. Kagera amecheza mechi tatu, mbona Yanga amecheza mechi moja vile vile?
Yanga amecheza mechi moja,
Atacheza tena Jumamosi, Jumapili Kagera, still bado Yanga atakuwa na vipolo vile vile.
vipolo vitatu.
Still Simba atakuwa na vipolo vile vile. Kwa nini ligi isingekuwa inaendelea wakati hizi timu zetu zimeenda kucheza mashindano mengine?
Soka letu kivyetu vyetu.
Umeona? Alafu unairejesha ligi masaa 22 baada ya timu ya taifa kucheza. Sasa kulikuwa na haja gani? Kwa sababu Kagera hapakuwa na, hata kama angekuwa kwa mfano Kagera anacheza timu ya taifa. Una hakika masaa 22 mchezaji bado haruhusiwi kucheza competitive match. Inatakiwa walau at least masaa 72. Umeona?
Kwa hiyo maana yake wewe ulikuwa unataka ligi irudi Jumamosi.
In fact ligi yani iseza irudi Jumamosi au ingekuwa inaendelea vile vile huko nyuma.
Of course, yeah.
Umeona? Kwa sababu gani? Wachezaji hata waliotoka kwenye hizo games utawatumiaje sasa kwenye hizi mechi? Kwa mfano tumeona Singida Black Stars. Wachezaji ambao wametumika, yule Maarufu Shekei alienda Togo na tena Togo kwenye alikuwa na kamkeka ameingia dakika za mwisho mwisho huko. Umeona? Kwa hiyo unaweza mtumia kwa aina hiyo labda, lakini angalia sasa wachezaji timu zetu za ndani wachezaji waliotoka wengi wametumika, si ndio? Sasa
Kwa hiyo maana yake unaweza kusema labda kwa naweza nikakueleza sehemu moja kwamba KMC wanaweza no Dodoma Jiji labda japokuwa jana wameshinda, lakini wanaweza kuwa labda wana complain tuna mchezaji wetu ambaye
wana complaining yes. Ligi imerudi, wachezaji wetu walioenda timu ya taifa bado hawako fiti, bado hawataki kucheza. Umeona? Alafu Dodoma Jiji amecheza na ametoa wachezaji, si ndio? Azam anacheza Jumamosi. Kwa nini Azam anacheza Jumamosi, Dodoma Jiji amecheza Juma ngapi? Na hizo vilabu vyote vilitoa wachezaji kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Unatengeneza nini Dodoma Jiji? Kwa sababu elewa mpaka mchezaji anatoka kwenye klabu yako anaenda kwenye timu ya taifa, wachezaji walio wengi ni kikosi cha kwanza, ni first 11 contenders, ndio? Kwa hiyo unategemea Dodoma Jiji waanzaje ligi sasa? Au hao kina Pamba sio ni waanzaje wao wenyewe? Umeona? Tukirejea kwenye mechi ya hiyo ya Namungo na Dodoma Jiji, kwangu mimi I think jana nilikuwa nimezungumza. Nilikuwa nimempa possibility ya kushinda Dodoma Jiji, japo nilisema atakayecheza vizuri zaidi ndio atakayeshinda, lakini hata ukiangalia Dodoma Jiji tunarudi pale the same tu. Dodoma Jiji ndio acheza vizuri zaidi kulinganisha na Namungo. I think Namungo kuna jumba bovu linawaangukia. Kuna namna moja ama nyingine, mimi siamini sana kwenye pre-season walioifanya na Namungo, siamini sana kwenye pre-season walioifanya kwa sababu pre-season ipo hivi. Timu nyingi sana za pre-season wanavyozitumia hawataki kucheza mechi zaidi ya moja au mbili na mtu ambaye na timu ambazo zinatoka kwenye ligi yako kwanza. Yaani kwa mfano Chelsea anaenda pre-season hataki kucheza labda na Arsenal na Man U na Man City at the same time, haitakiwi. Haitakiwi kwa nini? Leo mimi ndo competitor wangu, ndo naenda kucheza naye kwenye ligi, si ndio? Maana yake ni kwamba mimi nikikutana na Deo naweza nikapanga kikosi chochote kile ambacho hakina uhalisia kabisa. Kwa hiyo wewe unaweza ukanifunga ukahisi kwamba tayari uko vizuri. Ukiangalia na Mungu kwenye pre-season amecheza na Dodoma Jiji, sio amecheza na Singida Black Stars, yani amecheza na sio kina Ken Gold, amecheza na timu ambazo anaenda kukutana nazo kwenye ligi. Sasa angalia. Yaani sasa ni kama kuna mpinzani ambaye atakuonyesha silaha zake zote ili ndio afu ndo anajua kabisa kama mimi tutakutana huko mbele kwenye mechi ambazo hazina umuhimu wowote. Do Namungo kwanza kuanzia pre-season yao yenyewe haikuwa nzuri, haikuwa compatible, umeona. Na kadri wanavyoendelea kujitafuta nafikiri ndo hali inazidi kuwa mbaya kwa upande wao. Sasa ni mechi ya tatu wanapoteza, wana goli moja la penalti, penalti yenyewe ya mchongo, umeona. Kwa hiyo ukiangalia pengine Mwenyezi anaweza akafika kweli Nyerere Day yule.
Afiki. Mwezi huu sidhani kama atamaliza. Na Mgunda, unajua Mgunda yupo, Maxime naye no, Mgunda yupo, kwa hiyo Julio naye hana kazi.
Mwenyezi Maxime kwa Dodoma Jiji. Mgunda hana kazi. Julio hana kazi.
Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Makocha ambao kwa asilimia kubwa ambao wanaweza wakaondoka msimu, maanake tumesema na Dabo ameshaondoka. Anayefuata hapo ni kati ya yule kocha wa Kagera pamoja na Mwinyi. Kuna mmoja wapo hapo anaweza, yeah.
Baba Jeni bye bye.
Na pia kocha mwingine ambaye namuona ni kocha wa Ken Gold.
Minziro.
Yeah. Hao makocha watatu hao wana lolote linaweza likatokea.
Yaani tangu ligi imerudi wa nyumbani tu ndio wanashinda. Mtu ukiwa nyumbani kwako tu ndio unamkanda mwenzio basi.
Sasa kwa ujumla mna mtazamo gani kuhusiana na hivi vilabu ambavyo vimeanza ligi na mechi zao hizi za tatu, mzunguko wa tatu hawajaweza kujikusanyia alama yoyote ile kwenye ligi, na vilabu ndo kama hivyo, kila timu imejipanga. Mtizamo wako, tuanze na Deo, unaviona wapi hivi vilabu?
Unajua kuna ule msemo wanasemaga usimkatie mtu tamaa mapema. Ligi ni marathon na ina mechi 30, si ndio hivyo? Maanake sasa hivi hizi timu zimeshacheza, zimebakisha mechi 27. Mechi 27 ukipiga hapa hesabu za haraka haraka ni almost karibia kama pointi 60 na kitu, 60 au 70 na kitu. Kwa hiyo mnaweza tena mkakaa, mkarudi kwenye meza, mkakaa mkajipanga kwenye hizi mechi 27 ambazo zimebakia, mjue namna gani mnaweza tu mkasalia kwenye ligi. Kwa sababu kama zimebakia point almost 70 kwenye hizi mechi 20, 81 kwenye hizi mechi 27, maanake mnaweza mkapambana tu kuhakikisha kwanza kabla hamjafika, yani dirisha dogo halijafika, at least mmeweza kuokota hata point hata 20 au 17.
Sema kama 81 hivi.
Ukiokota point 17 kabla dirisha halijafunga, dirisha dogo, maanake round inayofuata unaweza kuja kujitahidi kutafuta point 15 mpaka point 14 ili uweze kufikisha point 35 ambazo zinaweza zikakupa guarantee ya kubakia kwenye ligi. Msimu uliopita kuna timu ilibakia kwenye ligi ilikuwa na point kama 32 kama sikosei. Ilikuwa Singida Black nini? No, Fountain Gate walikuwa na point kama 32 hivi.
Wale Fountain Gate.
Umeona? Kwa maana yake unaweza tu mkajitahidi katika hizi point ambazo zimebakia sasa hivi, mkahakikisha mnapata pointi 30 mpaka 35 zikawasaidia. Kwa hiyo bado hawajapoteza sana, lakini kuna baadhi ya timu ambazo namna hata ambavyo zinacheza kwa mfano na ziwe na Mungu anavyocheza. Yaani sidhani hata kama wanaweza kufikisha hizo point 17 mpaka kufikisha Januari au kufikisha hizo point 35 mpaka watakapofikisha mwezi wa mwisho wa ligi. Sidhani namna ambavyo wanacheza. Same as Kagera Sugar namna ambavyo wanacheza. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo zenyewe zinaweza zikarudi tena katika kwenye meza au viwanja vya mazoezi na kujipanga.
Kwako Ray, tulianza na Deo.
Mimi I think bado of course kwa sababu bado wana nafasi kubwa hizo mechi 27 zilizosalia kwa timu ambazo zimecheza mechi tatu tatu. Lakini kwa timu ambazo zimecheza mechi mbili mbili si bado na mechi 28. Mechi 28, mechi 27 it's almost point 81. Point 81 kama unaweza kupambana upate nusu yake, you are there to stay. Unabaki kwa sababu leo nataka kuzungumza. Fountain Gate la season alikuwa amesalia akiwa na point 33. Umeona? Na ambao alikuwa amefungana na Dodoma Jiji point 33. Kwa hiyo kwa namna yote inatakiwa hizo pointi zilizosalia wachakate mahesabu ya kufikisha nusu, walau nusu ya hizo pointi, kwa sababu msimu huu inaonekana kidogo kama timu nyingi ziko serious. Kwa hiyo wewe ambaye yani usipokuwa serious utaonekana tu, sio kama msimu uliopita. Msimu uliopita nasema ile timu wa kwanza na pointi 80, wa pili na pointi sijui 60 na ngapi, wa tatu 60 na ngapi, wa nne ana 40, sijui ana 40, sijui 40, sijui 30 na ngapi. Hayo mambo ya msimu huu inaonekana kama vile watu wanaanza kuyakataa mapema, tumeona. Ile notion ya kusema usipojiangalia watakukanda wenzio. Yaani kwa sababu mpaka hii mzunguko wa tatu uliochezwa, timu ambazo hazipo serious tayari zishaonekana kabisa ni hauko serious, wenzako walioko wako serious, wanakuja kwako wanaokota point, haijalishi upo kwako, upo ugenini, mtu anaokota zake point. Yeah.
Sawa, leo kuna mechi Coastal Union dhidi ya Mashujaa FC saa 10 kamili jioni. Coast yuko nyumbani baada ya
Kocha anatumia KMC eh?
Yeah.
yuko nyumbani.
Mapigo na mwendo hapo, ushindi tu.
Mashujaa au Coast?
Mashujaa uhakika.
Mashujaa
Mashujaa jeshi lile.
Uwanja wao tu ule huwa haueleweki, lakini wana
Autoboi pale. Oh, Yanga alipeleka moto mwaka jana japo alishinda moja.
Kila gwaride.
Wanacheza leo saa 10, lakini kwa siku ya kesho Septemba 14, Tabora United atakuwa nyumbani dhidi ya Tanzania Prison, alafu Azam FC atacheza dhidi ya Pamba Jiji. Azam na Pamba. Pamba alitoka kucheza na Prison eh?
Yeah.
Alimkazia wakatoa sare.
Pamba alisuluhu mechi zake zote mbili za mwanzo.
Pamba anacheza kesho.
Anacheza kesho na Azam.
Alicheza Tanzania Prison, alicheza pia na
Alafu tena akitoka hapa atacheza na Singida Big Stars.
Sawa. Hii inaweza ikawa moja kati ya game tamu sana. Azam FC ambao wametoka mechi yao ya kwanza wamesuluhu, wanakwenda kukutana na Pamba Jiji. Na lucky enough ni kwamba wapo kwenye ardhi yao ya nyumbani. Pamba Jiji nao si haba.
Pamba na clean sheet mbili bwana.
Mbona Pamba na mechi ngumu?
Si haba.
Inaweza of course kuwa mechi ngumu iko tu pale, yani ni mechi ngumu lakini
Yaani maana no, yani maana yake ni kwamba yani Pamba anacheza na Azam, akitoka hapo anacheza na Singida Big Stars.
sasa kwani kuna ubaya? Mbona Brentford anacheza na Man City, akitoka Man City sio anaenda Liverpool, akitoka Liverpool anakuta Spurs.
Hivi wakati mwingine kuna faida hizi timu za madaraja ya kati kumalizana na hivi vigogo mapema.
Kuna faida kubwa. Sema kuna faida kubwa kwa sababu ukishamalizana na hawa wakubwa maana yake unaweza sasa kujipanga sasa namna ya kukabiliana na hawa wadogo.
Mm.
Kuliko hawa, maana yake unajua kwa namna fulani hawa wakubwa bado kuna namna fulani ambayo bado na wenyewe wanajitafuta kama ambavyo unajitafuta.
Of course kuna toughness bado hawako nayo.
Sasa kama huyu ameshacheza, huyu mkubwa akashacheza mechi 10, alafu wewe unakuja kukutana labda kwenye mechi ya 12 au 10 na ngapi, kukukanda inakuwa ni jambo la kawaida sana.
Mm.
Lakini hapa mwanzoni kidogo mnaweza wote mnajitafuta.
Mm.
Unajua kwenye hizi mechi tatu au nne za sasa hivi kwa baadhi ya timu ni kama bado ziko kwenye pre-season, bado zinaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake huyu akifikisha mechi 10, wewe tunajua wewe namna kikosi chako kilivyo bado unaendelea kujitafuta, tunaweza tukasema. Kwa hiyo ni bora ukutane na wao wakubwa kwanza mapema, ili baadaye sasa wewe utakuwa labda umeshajipata, unaweza kuokota chochote kitu.
Mm. Sawa, lakini kwa michuano ya CAF kombe la shirikisho Yanga kesho atakuwa mzigoni saa 9 alasiri kule katika dimba la Abebe Bikila nchini Ethiopia kuvaana na CBE. Hii tutarajie mechi ya aina gani kwa uchache? Muda sio rafiki sana.
Unajua hii mechi mimi naiona kabisa Yanga anashinda na atashinda kwa goli nyingi.
Mm. Mm.
Unajua nimejaribu kuangalia video za hii CBE wanavyocheza. Ni timu ambayo inacheza mpira ambao wanapiga sana pasi, ni timu ambayo inafunguka.
Mm.
Yaani ni timu ambayo yenyewe haiwezi kukaa nyuma.
Mm.
Kwa hiyo namna ambavyo Yanga wanacheza, wale watu wao pale mbele na mawinga wao, namna ambavyo wanacheza, hii timu kama itafunguka, kuna namna hii timu inaweza ECB ikala hata bao 7.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia kwenye ligi msimu uliopita ni timu ambayo imefungwa magoli mengi, japokuwa ilikuwa bingwa, lakini ilikuwa inaruhusu, yaani katika kila mechi walikuwa wanaruhusu goli moja. Sasa maana yake ni kwamba unaenda kucheza na Yanga ambayo forward yao kama tunavyojua ni forward hatari. Kuna wachezaji almost karibia 7 ambao wana uwezo wa kufunga, ambao wako ndani ya uwanja na ambao wako bench ambao wanafunga. Kwenye timu ya Yanga mchezaji ambao hawezi, labda mimi sikumbuki hata mara mwisho alifunga hii ni goli, labda ni Baka pamoja na nani na Job, ndio sijawahi kuona anafunga magoli, labda na Aucho. Lakini Celeste ambao wako pale mbele wale wote muda wote wanaweza kufunga goli. Kwa hiyo mimi naipa nafasi kubwa sana Yanga kushinda mechi ya kesho kulingana na wachezaji ambao wanao na namna ambavyo CBE wanacheza. Yanga tunajua anaweza kaenda kwenye hiyo mechi akakupa labda dakika 15 yeye akakaa nyuma akakusoma wanavyocheza.
Mm.
Baadaye yeye akishafunguka sio tena mpira. Yaani unajua kuna muda Yanga akiwa anacheza mpira ndio unawafuata wachezaji wa Yanga, sio tena wachezaji wanafuata mpira. Kwa hiyo inaweza ikawa ni threat kubwa sana kwa upande wa CBE.
Mm. Simba na Al Ahly saa 2 kamili usiku kule nchini Libya.
Hii mechi mimi naona ni ngumu sana kwa upande wa Simba. Kwanza wako ugenini. Mara sina kumbukumbu mara mwisho lini Yanga Simba walishinda, walimfunga Mwarabu nyumbani zaidi ya kudraw mara mwisho na Al Ahly wakiwa pale nani wapi Misri Cairo.
Cairo.
Lakini unaenda kucheza na Al Ahly Tripoli, kwangu mimi naona kwa Simba itakuwa ni mechi ngumu sana. Na kitu ambacho naweza labda nikashauri klabu ya Simba ni kwenda tu kuhakikisha kwamba hawaruhusu idadi kubwa ya magoli wakiwa away. Lakini pia kingine ni kwamba kuzitumia zile nafasi ambazo wanazitengeneza kwa usahihi. Tumeona Simba wanatengeneza sana nafasi, Mukwala anakosa sana magoli. Kwa hiyo unapoenda kwenye mechi kama hiyo ukikosa magoli usitegemee, kwa sababu unacheza na timu ambayo ina quality kubwa. Usitegemee kwamba wao watafanya makosa kila muda, wao watakupa nafasi za wewe kufunga, hapana. Kuna namna ambavyo wao watacheza wakiwa wanajilinda, lakini pale ambapo wanatengeneza nafasi za kutosha hakikisheni kwamba mnashinda. Lakini kama ya Ateba yupo, tumemwona kwenye mechi moja, lakini
Kuna Ateba sasa hivi bro. Hey, one chance one goal.
sasa unajua nani wale Al Hilal walikupa nafasi, lakini hao wanaweza wasikupe nafasi hata hiyo moja.
Yeah, of course.
Mm.
Kama
Kwako wewe tathmini ya hizi mechi zote mbili kwa haraka haraka.
mimi think jana tulizungumza mengi tu.
Mm, yeah.
Kitu kikubwa kama timu zetu zote zinaonekana zikiona haziwezi kushinda huko wakiwa ugenini, wajaribu basi hata sare. Kama sare ni ngumu, wafunge basi magoli machache, hata goli moja isizidi goli mbili, ili wakija hapa nyumbani pengine wana namna ya kufanya jambo lote likatokea. Umeona? Vinginevyo ikiwa kinyume na hapo, basi struggling zitakuja kwa upande wetu. Lakini mimi naamini Timu zetu mbili zilizosalia zote zitaenda hatua ya makundi. Mimi not sure, lakini msimu huu naamini kuna timu moja itafika nusu finali.
Tuende na hiyo
Kama sio zote, basi kuna timu moja itafika nusu finali. Sasa kwenye Champions League au kwenye Confederation. Kama sio zote kufika nusu finali, basi naamini kuna timu moja itafika finali, kwa sababu hiyo nikiangalia, jaribu kupima mizani, mizani ya Champions League na mizani ya Confederation na namna timu zetu zinavyocheza hususan zikiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Kama ikitokea kwenye Champions League kwenye makundi sina shaka timu zetu zote zikiingia makundi zinaenda robo. Lakini kama ikitokea kwenye robo finali sasa kwenye Champions League labda Yanga amepangwa na timu tofauti na niseme tofauti na Al Ahly, tofauti na Esperance, tofauti labda na timu gani nyingine, tofauti labda na labda timu Mazembe, mimi I believe huku Yanga anaweza kaenda nusu, tofauti na hapo, kwa sababu nimeangalia Mamelodi saizi washachoka. Yaani Mamelodi kama kumtimua yule Mokwena ndo amejichanganya kabisa.
wamekosea sana kusema kweli.
Yaani ndo amejichanganya. Sio timu ya taifa, wachezaji wao wanarukaruka tu, sio kwenye wao. Kwa sababu tangu wamemtimua Mokwena wamecheza mechi tatu, wamefunga mechi mbili. Umeona, wameshinda mechi moja tena kwa goli moja, lenye goli lenyewe la Mbinde. Na timu walizocheza nazo wamecheza na timu za madaraja ya kawaida ambazo Mokwena alikuwa anazikandakanda sana, unakuta 5-4. Wao still bado wana struggle na naamini ikitokea mpango na hizo timu saizi Yanga sio kumaogopa tena Mamelodi Sundowns, labda Ahly, Esperance, timu Mazembe kwa ajili ya experience yake, sio kwa ajili ya quality, kwa ajili ya experience. Tuliona msimu ulioisha nani alitegemea kama Mazembe angefika nusu finali leo. Lakini still amecheza, amemtoa Atletico ambaye timu ambayo haikuruhusu bao lolote lile mpaka aenda kucheza na timu Mazembe.
Yeah.
Atletico still akatolewa, umeona. Kwa hiyo kwangu mimi naamini hivyo, na kwa Simba in case anaenda robo finali asipopangwa na timu yote kama Berkane, USM Alger, wakina Zamalek, asipopangwa na timu yote kati ya hizo timu zetu tunaweza kukuta mwaka huu labda timu zote mbili zinafika nusu finali au moja ikaenda finali kabisa.
Zamalek.
Yeah.
Mtangazaji, maoni yako yapi hizo mechi za kesho?
Hapo sisi wengine tunacheza na mikeka tu.
Yeah.
Mikeka yetu tutaichanga vizuri tuone inakuwaje.
Kuna muda unatoka nje unaenda kuangalia mkeka kama unapumua.
Acha kabisa.
Hiyo nakumbuka Baba Ndaumiza anaangalia mechi. Salah amefunga goli la tatu la Man U. Jamaa anasema mkeka wangu hata kukesha au tunashindwa, unakataa.
Unakataa hapo kitu kishakuwa locked. Sawa, tumemaliza hivyo taarifa za ndani, tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea itakuwa ni time ya Global Roundup.
Ball, it's Shabalala! Goal, Bafana Bafana! Drogba! They've pulled the rabbit out of the hat again! And then Ronaldo! What a goal by Cristiano Ronaldo! Lionel Messi. Messi's here! Oh! That's what they came for! Argentina, champions of the world! Lionel Messi has shaken hands with paradise. The little boy from Rosario Santa Fe has just pitched up in heaven. Ball, it's Shabalala! Goal, Bafana Bafana! Drogba! They've pulled the rabbit out of the hat again! And then Ronaldo! What a goal by Cristiano Ronaldo!
Suddenly red shirts flag.
Lionel Messi. Messi's here! Oh! That's what Came for! Argentina, champions of the world! Lionel Messi has shaken hands with paradise. The little boy from Rosario Santa Fe has just pitched up in heaven. Just pitched up in heaven.
Roundup Deo pamoja na Raymond, mtupitishe kwa haraka kwenye kile ambacho kinaendelea kwenye masuala ya kimichezo kimataifa.
Bwana, jana kuna taarifa nimeiona hiyo. Antony anasema hana furaha na
Man U. Acha basi.
yuko tayari kuondoka Manchester United na Man U wako tayari kumuuza. Kwa hiyo
Aende akauza, aende akacheza wapi?
yule anacheza timu yote.
Ajax au?
Anaweza karudi kwa Ajax au akaenda Ufaransa au akaenda Spain. Ni mchezaji ambaye amekuwa hana nafasi, lakini pia kwangu mimi naona ni mchezaji ambaye hana kaliba ya kucheza Manchester United. Kama Man U tulipigwa tu hizo paundi milioni 70, kwa 70 au 80
Mmeamua mfunguke?
Sio 80.
kutoka Ajax.
Man U unajua ndio package, total package ni 105. Ni dola lakini 105.
Na ukiangalia mpaka sasa hizi msimu huu tangia umeanza mpaka sasa hivi hajafunga goli hata moja. Alafu ni forward. Sasa oh. Kweli. Unajua mimi naamini Raymond angekuwa amezaliwa Ulaya.
Mimi ningecheza mpira.
Sasa hivi alikuwa anacheza Man U.
Mimi nilikuwa beki namba 2. Mimi nimecheza mpira.
Kuna wachezaji ambao wanacheza Ulaya, yani ukimwangalia kabisa na wachezaji ambao wanacheza Tanzania huko. Wachezaji ambao wanacheza Tanzania wana kiwango kikubwa kuliko wachezaji ambao wanacheza Ulaya. Sema tu kwa sababu labda walipata bahati ya kuzaliwa Ulaya au walipata bahati ya kuwa katika mifumo mizuri, ikawapelekea waende kucheza Ulaya. Yeah.
Umemaliza.
Mimi nimemaliza.
Ehe, Raymond, kama hamna story nyingi sana.
Ligi kuu Uingereza inarejea.
Kesho
Ligi pendwa ni kesho. Kesho saa 8:30, timu ya baba, timu ya mama, timu ya maumivu.
inakandwa.
Unajua ukiwa unaangalia Manchester sasa hivi inatakiwa uwe na Panadol na kile kipimo cha kupimia moyo, mapigo ya moyo inatakiwa nacho pembeni. Na maji mengi ya kutosha kwa sababu unaweza kukazimia.
Lakini kuna game za CAF Champions League leo. Enugu Rangers wanacheza na Sagrada saa 11. US Monastir wanacheza na MC Alger saa 2 kamili usiku. Lakini kwenye Confederation Cup kombe la Ruza aka. Hao wanaitwa Sontimani ya Ghana wanacheza na Constantine ya Algeria. Eto Filane ya Burkina Faso wanacheza na Enyimba ya Nigeria. Racing Abidjan ya Ivory Coast wanacheza na Jafar ya Senegal. Stellenbosch ya South Africa wanacheza na AS Vita Club ya Congo.
Yeah, unajua kuna kesho kutakuwa pia kuna mechi nyingine kati ya Aston Villa na Everton. Nadhani moja kati ya makocha ambao wanaweza wakapewa Baba Jeni bye bye ni pamoja na Sean Dyche wa Everton. Yaani namuona kabisa kwa sababu mechi 3 point 0.
Samuel.
Kwa hiyo shughuli yake inaweza kaishia pale. Lakini msimu huu kuna timu ambayo nimeiona ambayo inacheza vizuri sana. Kuna Brighton lakini pia kuna Liverpool. Liverpool ni timu katika timu ambazo zinacheza vizuri na nadhani timu ambayo inaweza kuja kuisumbua Man City ni pamoja na Liverpool. Namna ambavyo wanacheza. Sio mchezo. Kiingia kichwa kichwa kama Man United ilivyoingia kichwa kichwa kwa chuma tatu. Kwa hiyo
Ile inabidi ile ni ya kumshukuru Mungu.
ile kweli unajua kuna ile muda, unajua kuna muda unashikilia bomba mpaka unachoka.
Wanakula wastani fainali. Hiyo mlikuwa mnakula chuma 7 hiyo.
Sawa, kuna chochote?
Hapana. Natakiwa uage watazamaji, si ukija utakuwa.
Wewe una hata siri za mwanaume una kaba.
Mimi siwezi kutoa siri bwana. Hapana, mimi friji langu haligandishi.
Wanaume wa daa bwana.
Leo.
Haya, tunahitimisha hivyo The Scoreboard. Asante sana kwa kuwa utufuatilia. Ulikuwa nami Sofia Mwila, mwenzangu ni Raymond Patrick pamoja na Deodat Nyelusi Mtonya, ambao kwa namna moja ama nyingine wote tumehakikisha kwamba tunakuletea taarifa zote za kimichezo, zile za ndani lakini pia zile za kimataifa. Tumetizama taarifa kuhusiana na Yusuf Kagoma na Yanga, mechi ambazo zinapigwa leo, mechi moja ya ligi, lakini pia Coastal Union itakuwa mzigoni dhidi ya Mashujaa saa 10 kamili jioni. Tumekupa matokeo ya mechi zilizopigwa jana, lakini siku ya kesho pia Azam watavaana na Pamba Jiji kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Lakini pia kesho ndo ama weekend hii hapa ndo weekend ya kimataifa kwa upande wa timu za Tanzania, Ambazo zinatuwakilisha kombe la shirikisho. Simba watakuwa mzigoni dhidi ya Al Ahli Tripoli kule Libya, lakini Yanga kwenye klabu bingwa atakuwa mzigoni dhidi ya CBE saa 9 alasiri mechi itapigwa kule katika dimba la Abebe Bikila kule nchini Ethiopia. Lakini pia tumeweza kutizama kwa makini zaidi taarifa mbalimbali za upande wa michezo kimataifa na tumekupa pia ratiba ya mechi ambazo zinapigwa leo kwenye michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, kama ambavyo nimekujuza, mimi naitwa Sofia Mwilawa. Asante sana, uwe na mchana mwema.